Adhabu iliyoko mezani ndio hiyo hiyo. Nongo hii tumuli nongo lyake kweli. Tumuli nongo. Ikifika saa 6 hajaleta sadaka yetu, basi ndugu yake awe sadaka yetu.
Sawa mkuu.
Mke wangu, mimi ndo kama nilivyokuambia awali kuhusu ujio wa mdogo wangu, na nimeamua tu nije naye, maana nilikwenda kule nyumbani nikamkuta, yani mazingira ya kule yalikuwa hayaruhusu, hayako vizuri, nikaamua nije naye hapa, ila kama nitakuwa nimefanya kosa utanisamehe.
Umenikosea sana. Nilikwambia asije mpaka nitakapokuambia, lakini wewe umenidharau.
Kaka. Kaka.
Kaka, mbona kama wifi hajapenda ujio wangu?
Usijali mdogo wangu, mimi nitaongea naye tu, hakuna chochote kibaya kinachoendelea.
Kaka, huu ni Godi. Amenisaidia leo wakati nimedondoka barabarani. Kingine zaidi, kanipeleka mpaka hospitali. Amehakikisha nipo sawa kabisa.
Nashukuru sana kwa msaada wako ulioweza kumtendea dadangu. Ila umetumia gharama kiasi gani ili niweze kukurudishia?
Haina haja, nimemleta tu kwa ajili ya usalama, na dokta ameshauri kwamba asiwe anakaa sana muda mrefu peke yake, awe makini. Faiza, na imani hapo umefika, baki salama.
Sana. Isiwe kuna lingine tofauti na msaada. Mimi naenda nikapumzike.
Asante.
Wameondoka. Hakikisha unawafuatilia hatua baada ya hatua.
Utakuja ufe. Ni uvivu tu ambao ulikuwa nao. Yaani wewe kushinda kupika hata chai kabisa hapa nyumbani. Yaani nafikia kipindi sisi tunakula viazi vikavu kweli.
Mume wangu, sukari hamna.
Sasa kama sukari imesha kwa usiniambie mimi. Mimi ndo mwenye mamlaka ya kununua vitu vyetu humu ndani. Kwa nini usiniambie?
Baba Nasra umeanza. Muda wa kula huu.
Nazingua bwana. Karibu.
Karibu.
Asante. Karibu kula. Asante, shikamoo.
Marahaba.
Marahaba.
Mwenyekiti, samahani.
Naam.
Yaani bwana, nimekuja hapa na matatizo. Matatizo yenyewe yanahusiana na mahusiano yangu.
Sasa mimi nimekuelewa, lakini kesi zote huwa nazizungumzia pale ofisini kwangu, na nimeshapigiwa simu na watu tofauti tofauti hapa, wana shida za kiofisi pale. Kwa hiyo na hamna shida. Mke wangu nipe mnazi.
Ungekula kwanza mume wangu.
Na bwana anatosha.
Umekataa kula. Nyingine.
Basi mimi hata niende kwanza mara moja.
Ah.
Mimi natoka japokuwa nitachelewa kurudi. Ila kuna jambo nataka nikuulize.
Uliza.
Yule kijana ambaye alikutendea msaada ukaja naye mpaka hapa nyumbani, unamfahamu yeye?
Ndiyo namfahamu Godi.
Unaweza ukanielekeza pale ambapo anaishi?
Mbona hata aishi mbali na hapa? Yaani ni mtaa bondeni, mtaa kilimo kwa chini, ndo anaishi hapa.
Muda ibada umefika, tunahitaji kafara yetu.
Nalijua hilo, isipokuwa kuna dharura kidogo imejitokeza. Nafikiri nikimalizana nayo nitafika kwa wakati.
Sawa, nenda na muda.
Hodi. Hodi. Do, nakuheshimu sana. Tena sana ya vile ambavyo nafikiria. Ukitaka mimi na wewe tusielewane, endelea kumfuatilia dadangu. Nafahamu dadangu, mnafahamu ni mgonjwa. Na kwani unatumia udhaifu wake? Kwa nini sasa? Sasa sihitaji mahusiano ya wewe tena na dadangu, na sitaki nione tena. Na kama ukirudia na hizo nyama ambazo zinakushawishi hakuna chochote pale. Yule ni mgonjwa atabaki kuwa mgonjwa. Hatutoelewana. Nadhani umenielewa.